Usisahau kusubscribe, like na comment.
Simba ndiyo mfalme wa mbuga, lakini anapokutana na vijana wao wavuta bange huwa anatuliza akili. Leo tunakula nyama bwana mkubwa. Nasema hivi, nengelekeni mkamate mmoja. Tena hasa wewe kishingo. Haya sasa msikimbie. Kamata paja, nyofoa kiuno, tukutane kwa selebonge. Na hilo paja utakuja na kachumbari. Mezaliwa juzi lakini kakorofi. Peke yangu kamenisumbua kweli, ako kanakuja. Mmeitana wawili. Mmeitana wawili wajinga, hamwezi kunisumbua. Hamuwezi kunisumbua, nina uwezo kung'ata wote. Pumbavu, wajinga. Umeshindwa unaenda kumuita mwenzio mnichangie. Unajifanya una akili sio? Unataka kunitoa kwenye reli. Mimi niko peke yangu naenda. Na siwezi kuongeza mwenzangu, peke yangu nina uwezo wa kupambana na nyinyi wote wawili. Au unabisha? Unabisha na kuuliza? Mnajifanya mnatumia exchanges of privacy wa contact, lakini mimi nina uwezo wa kupambana na nyinyi wote wawili. Kwanza natumia maarifa, na pili nasubira. Kaka mbona kamekuja juzi lakini kajeuri na kana akili sana. Au tukaache, mbona kama kanatushinda aka. Alinga wakati nyinyi mafala mlikuwa kama sisi wajinga, au kwa sababu mnavaa majinzi pumbavu. Katika msitu wa Amazon baada ya miaka mingi kupita, alipochukuliwa nyani huyo anajulikana kwa jina la Kibwengo, ndipo alipoamua kumrudisha. Njoo, njoo nikuage kwa mara ya mwisho. Natamani nikubebe. Natamani nikubebe kwa mlivyoishi na mimi vizuri. Mungu awabariki na Mungu awasaidie sana katika maisha yenu. Mmeishi na mimi vizuri takriban ndani ya miaka 5, na leo hii mmeamua kunirudisha katika maisha yangu ya kawaida. Nasema asante. Hata wewe Mungu akubariki sana. Umeishi na sisi vizuri. Bwana Mpangala, wewe tumeishi vizuri. Hujaonesha chuki katika maisha yote ya miaka 5 tuliyoishi. Mungu akubariki na kutimizie mahitaji ya moyo wako. Huko mnapoenda, mniombee na mimi niwaombee ili tuweze kukutana mbele za haki. Mimi niseme asante, naomba ruksa niende kuendelea kuishi maisha mengine na wenzangu. Mungu awabariki. Msisahau kutazama tamthilia Maneno Kuambiwa ili inapofika tarehe 23 mtu aweze kupewa haki yake. Kuna mpumbavu ametupiga picha. Unatupiga picha bila idhini yetu za saizi. Nani ametupiga picha bila idhini yetu? Nauliza, nani amepiga picha? Washa gari, washa gari tuondoke, kumeshaharibika. Nani unamwambia washa gari? Haya, washa gari afu kama mbele utaona, washa gari uondoke. Kikubwa tuzungumze, tujadiliane kwa nini mmetupiga picha bila ya idhini yetu. Tunahitaji malipo, tunataka mtulipe.
Usisahau kusubscribe, like na comment.